Kama ni kweli sitakai na kwanza madhabahu ukishasema hakuna ndio inakunyorosha, maana iko ndani ya damu. Sasa nakwambia usiseme ili kunyoroshe vizuri. Na kwa nini hawa watu wanateseka? Kuna hii mambo inaitwa get together. Hiyo ndio itatumaliza, kwa sababu tunapenda nyama sana na tunapenda ati tupendane, tukuye ukoo. Wale watu kuna system, wale wazee wa zamani kuna system zao walikuwa wametengeneza ati za kutanisha nini ukoo, si ati familia, ukoo mzima. Sasa ile kitu nataka watu wajifundishe sana, utawekwa ndani ya system ya ukoo, na kama umewekwa ndani ya system ya ukoo, kama hiyo ukoo wanakufaga na kansa, na bahati mbaya wewe ndio wamekuchagua, ile familia yote itaisha na kansa. Na ni kitu kidogo, hakuna sumu unapewa, ni ile miungu itazungumziwa. Tumekutana, lakini tukishaenda fulani ndio atabeba mzigo. Wala sio sana. Tumekutana lakini fulani ndio atabeba mzigo. Unasikia watu wamekusanyika kumaliza siku mbili tatu, unasikia mtu amejiweka kamba. Hai, sijui mtu alikuwa kanisani, sijui mtu sijui nchi amani, sijui nini. Na yale madhabahu wanazungumza na katika rejista yao wanajua ni kitu gani inafanyika. Na hata saa ingine utaona ni wanabii na si manabii, manabii ya huko. Siko mnanielewa? Nataka nifundishe mambo muweze kuelewa. Na kufundisha mambo na kwetu. Sana sana nataka kufundisha madhabahu za kwetu. Mwezi wa 8 ilikuwa hairuki mpaka mwanamume aliye akona watoto wa 4 5 mpaka afe na awache mtoto wa miezi ngapi? Na ujue madhabahu si rahisi. Tunasema mimi nafundishaga mpaka watu waelewe. Disemba tarehe 10 yule mtoto aliyowachwa ya miezi miwili amefika miezi ngapi? 8 alikuwa na miezi 2. 4 yule mama anakuja kuchukuliwa tena tarehe 10. Unanipata? Na si ati ni bahati mbaya. Unanipata mkakashwa, kumeko mkakashwa. Unanipata? Si bahati mbaya, ni kila mwaka. Sio unanipata? Ona stuka. Si bahati mbaya, ni kwa kila mwaka. Na ikifika Disemba tena wanakusanyika. Wakikusanyika hiyo ukoo mzima, ukipiga hesabu inakuja 1.5 milioni. Na nielewa? Na kuna watoto hapa wamerarukiwa mpaka hata wamekuwa kama tumbili, wakiona watu mpaka wajifiche fi. Na hakuna siku utaletewa hata kaleso kimeraruka ujifunike. Unafikiri hao watu wamekuchukulia wapi? Yeah? Ukisikia nafundisha mambo ya madhabahu sio kitu rahisi. Wakati nimekuja na watoto wangu, au nilikuja na watoto wangu wakiwa wadogo, nimerudi sasa, wananiuliza, umekuja kabisa? Ambia yeye nimekuja kabisa full time. Ai, okay. Tayari dakika kidogo, baada ya dakika kidogo naona ukoo mzima wamekusanyika. Unashangaza. Naona sio anti, naona sio nani, naona wengine wametoka mbali, hata wengine wametoka mbali, wengine wametoka ngamboni. Mwambia kwani kuna nini? Wachewa amerudi. Sasa mjipange. Mtesi amerudi. Sasa mimi niko na shida gani? Na mimi nataka nikutoe kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati ujue watu ni wadharau, siku hiyo kulikuwa na mvua kama hii manyunyu manyunyu. Tulikuja mwezi wa 5.
Sasa mzee mwenye ambaye anajua kabisa ameandika kwamba hawa ni maskini, badala hata aje sasa, kama umeishiwa kabisa, sulete mtu na dasta kama hii, sijui hata kama mnaweza weka hivi itawasaidia. Hii inaitwaga nini? Ya kutengeneza mfagio, imekatwa imeletwa. Magangachi. Okay. Okay, shimwesho mlalie. Huyo mtu amekufikisha wapi? Bwana sasa. Niambie wewe. Mtu kama yeye amekufikisha wapi? Sio mbali.
Ameshajua wewe hutawahi.
Aliona nimeruka. Manake si alifunga nisioe. Nimeoa, akafunga nisipate watoto. Nimepata watoto. Bwana sasa. Na nimekuja naye sasa kamili wanione nimekuja. Sasa badala hata leta hata kama leso ama nini kupokea watu wanaleta magangashi. Kishimesha kuchuri. Na kulikuwa na baridi kweli. Na mimi nashukuru Mungu tu. Bwana sasa. Na kwa sababu nataka nikutie moyo ujue ukisimama kwa Mungu usijaribu kurudi nyuma. Ukirudi nyuma hawa watu watakumaliza. Haleluya. Maana Biblia inasema kwamba walinyoa na wakafunga siku watu zaidi ya 40 wasikule na wasikunywe mpaka wakuangamize. Wanafikiri ni kitu rahisi. Alafu ukose kupata Mungu wa kweli. Watakuangamiza. Maana watafunga, kama ni njaa watakupatia njaa. Kama ni pesa watafunga pesa. Kama ni kazi watakupatia kazi, wanafungua tu wewe upate kazi, lakini hulipwi. Haleluya. Acha niwaambie mambo ya madhabahu muelewe. Mke wangu akaenda kufanya kibarua. Kapalilia, amepewa mali ya kupalilia mihogo. Kapalilia. Na unajua ni pesa ngapi? Shilingi 20. Na upewi kwanza mpaka huyo mama aende kwa shamba, aende atoe nini majani kabisa, angalie kama kuna mhogo imechimba. Haleluya. Ndio sasa aje kukutena, aje kuambia bahati mbaya cho kesho. Na unajua watoto hawana chochote. Nataka nikwambie Mungu yule ambaye ameniita na amenituma na amenituma kwako, nikwambie kuna baraka za Mungu. Si ati hawa watu wakisema mambo yao wewe zidi kuzama kwa Mungu. Haleluya. Wakisema mambo yao watakupatia uoga. Na wakikupatia uoga, hiyo uoga ikikushika watakumaliza. Maana ni watu, kusoma Biblia inasema kwamba ni watu walioagana na kifo wakumalize. Ni watu wako na oda zao. Tunasiaga mtu akienda kusema tumweke pema peponi, mahali pazuri mizimuni huko. Bwana Yesu sana. Na utakuta mtu alikuwa na matumbako zake, tena utakuta msalaba wa Yesu atumewekwa hapo. Sio, unanielewa? Acha turudi twende kwa Biblia.